Yavutia Ubungo ya sasa yapendeza huduma za afya ni bora Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jama Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa.
Chama cha Mapinduzi kinatoa shukrani za dhati kabisa kwa ndugu Abbas Zuberi Mtemvu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, kwa kutuchangia shilingi 300,000 wakati wa ulipaji wa kodi. Naomba tupige makofi mengi sana. Lakini kipekee kabisa tuendelee kupeleka pongezi zetu kwa mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Ubungo, ndugu Elias Robert Mbowe, ambaye naye tuchangia mchango wa shilingi 500,000 wakati wa ulipaji kodi. Tupige makofi sana. Lakini pia na wadau wote walioshiriki katika kutoa michango yao ya hiari kwa ajili ya kulipa kodi ya ofisi kutokana na usumbufu tuliokuwa tunakutana nao. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM kata ya Kibamba kilichoketi tarehe 27 mwezi wa 4 2023 kiliazimia kuanza mchakato wa ununuzi wa kiwanja cha ofisi ya CCM kata ya Kibamba. Mchakato ulianza kwa kutafuta eneo lenye kuleta tija kiuwekezaji na pia lenye kufikika kwa urahisi pale wana CCM watakapohitaji kufika katika ofisi yao. Hivyo eneo tayari limepatikana pale Kibamba CCM karibu na kituo cha polisi. Lina ukubwa wa 20 kwa 20, lina nyumba yenye vyumba vinne na pia lina chumba kimoja ambacho kina frame ambayo inafanya kazi. Pia kuna shimo la choo na pia eneo lile bado linaweza tukawekeza vyumba vingine vinne ili kwa ajili ya kuendelea kupata kipato. Eneo linauzwa shilingi milioni 30. Katika juhudi za halmashauri kuu ya CCM kata Kibamba tumeweza kukusanya shilingi milioni 3. Naomba tujipigie makofi sana. Kutoka kwa wanachama. Hivyo bado tuna upungufu wa milioni 27. Hivyo tunakuomba ndugu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, mtuunge mkono kwa kukamilisha mchakato huu na kwa ununuzi wa kiwanja ili CCM kata ya Kibamba tumiliki ardhi yetu, tuondokane na maisha ya kupanga. Hitimisho. Nguvu ya chama chetu cha Mapinduzi ni umoja na mshikamano tulionao wanachama wake. Ni imani yetu kuwa kupitia nafasi yako utatuongoza wote tuliofika katika harambee hii tuweze kuunganisha nguvu kwa kuchangia kila mmoja wetu kile alicho na uwezo nacho na hatimaye tufikie malengo yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Taarifa hii imeandaliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Kata Kibamba. Naomba kuwasilisha.
Ni vyema tuchange, lakini bado ushauri wangu ambao tulizungumza siku ile, katibu na mwenyekiti, hebu tuongeeni na serikali yetu na mwakilishi wa mkurugenzi yuko hapa, na meya tulishaongea naye. Kama kuna eneo lolote zuri huko, basi tufanye utaratibu tuchukue, ili mchango wenu uwe rahisi kujenga sasa ofisi yenu. Mmenielewa? Hapa tuchange, lakini tunachanga, lakini tunatafuta kiwanja ambacho kitakuwa na nafuu, ili hela zetu tupate kujenga na tupate kuboresha. 20 kwa 20, mimi naona kama kiwanja kidogo sana kwa hadhi ya CCM, lakini tukubaliane tuchange, mengine yatafuatia. Sawa eh? Tuanze harambee. Tuanze wapi? Wale vijana wanapiga makofi sana, mtaanza nyie?
Waanze bia waanze meza kuu? Waanze meza kuu eh? Haya basi tuanze namna hii. Hapa mkononi nina mtaji wa Saidi Mtimizi, amenipigia simu, amesema atawachangia milioni 1. Ndugu yake bwana, mnamjua eh? Mnajua? Ndugu yake bwana mkubwa anaitwa Saidi Mtimizi. Ilikuwa aweko hapa kwa sababu nilikutana nao hawa siku ya Yanga Day, siku ya wananchi. Nikamwambia Saidi usikose, akaniambia kaka sikosi. Lakini leo kanipigia akaniambia bwana kuna dharura, niko Tanga, analima mkonge kule, lakini nitangazie hapo hadharani kwamba mimi nitachangia milioni 1. Na mjumbe wenu Mapunda Dastan, mnamjua? Na yeye ameahidi atawachangia milioni 1. Tuna mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa Nanai, yeye ameahidi Francis Nanai atawachangia shilingi 200,000. Lakini kuna wengine tunaendelea kuwapigia, tutaendelea kuwapigia simu. Sasa nichange mia alafu niwachangisha wazee, sawa eh? Lakini hao wote wachange zaidi yangu. Mimi na mimi nitawachangia. Mimi sina kazi sasa, niko ofisini pale napiga maneno na naogopa tena michango nataka nisimamishe, kwa sababu msije mkanipa kishawishi cha kuwa sasa napokea rushwa. Na uchaguzi wa tunakwenda uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Wako wenye viti wa serikali za mitaa? Hebu wasimame. Wasimame. Nitachangia na mimi milioni 1. Anayepokea anatanguliza 500,000, muda mfupi nitatuma nyingine 500,000. CCM oye! Tupunguze nyimbo ili tuchange. Hapa kazi yetu ni kuchanga, wala hatutaki kuimba leo.
Ukifika leo namuunga mkono mwenyekiti wa mkoa kwa kutoa milioni 1, lakini mimi sina keshi hapa. Katibu na mwenyekiti wanajua pa kuchukua na wanakipata wapi.
Shosho oye! Hiyo ndio sifa ya mwenyekiti wenu. Hajiweki nyuma, anajitoa kwa ajili ya wananchi wa wilaya yake ya Ubungo. Huyu bwana kila unapokwenda naye sifa yake kubwa ni hiyo. Kwa hiyo mlipokuwa mnachagua mkukosea.
Ofisi. Yote haya yanataka mkono wa mbunge, na mimi nimejitahidi kila tawi kuhakikisha napeleka kati ya 300,000 na 500,000, lakini ofisi za kata hizi ni kati ya 500,000 na milioni, ofisi za kata. Lakini hapa ni nyumbani. Kwa kumalizia, hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia milioni 1.5 na ninatoa 500,000 cash ili niendelee kutoa huduma kwenye jimbo na matawi yote. Asante sana.
Nani sasa? Mwenyekiti eh? Aanze nani? Aanze diwani bingwa, alafu aje mwenyekiti bingwa, sawa eh? Haya.
Oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi ya kipekee kwa sababu kushukuru kwa kufika leo, lakini pia kutusaidia kwenye jambo letu hili. Natambua udhuru ulionao, kwa hiyo bila kupoteza muda mimi nitachangia shilingi 300,000 na shilingi 100,000 natuma keshi sasa hivi.
Diwani oye! Diwani oye! Haya, kuna mwenyekiti sasa bingwa, alafu kuna mjumbe hapa. Chikoti kwa au utaanza wewe? Haya.
CCM oye! Kibamba juu! Mheshimiwa Mwenyekiti, katika chama tunajenga vitu viwili. Tunaimarisha chama kwa kuweka miundombinu, lakini tunaimarisha chama kwa kuingiza wanachama ili tuweze kuunda chama ambacho ni imara. CCM oye! Nitachangia 500,000 mwenyekiti, na nitatoa keshi yote hapa sasa hivi.
Mmemsikia mjumbe? Makofi mengi tena mengine. 500,000. Haya, mwenyekiti bingwa wa kata sasa. Kwanza mpigeni makofi mengi mwenyekiti wenu.
CCM oye! Mtemvu wote wawili oye! Mwenyekiti sho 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 sho, katibu safi. Asante sana mwenyekiti, kwa kweli kama alivyosema chama chetu kata ya Kibamba hatuna ofisi muda mrefu, tumekuwa tunapambana mambo mengi tukifanya huku tunachangishana wenyewe kwa wenyewe. Kwanza mimi napenda kuwashukuru wanachama wa Kibamba kwa moyo wa kutoa. Napenda niwashukuru kwa dhati kabisa. Ndani ya sakafu ya roho yangu wamekuwa wanachangia sana chama, yaani mpaka saa nyingine naogopa kuambia jamani tuchangie, yaani nawakamua sana, lakini tunapambana. Safari sio nyepesi, lakini tunapambana. Pia namshukuru mwenyekiti mstaafu Bakhresa, leo tunaye hapa. Asante sana Bakhresa kwa kuja kutuunga mkono, chama bado ni chetu wote. Asante sana. Basi namshukuru pia na mwakilishi wa mkurugenzi wetu mpya amekuja, lakini amekuwa mwepesi kama hivyo, naye atasema neno najua, lakini namshukuru sana kwa utayari wake kuja kwenye kikao hichi. Ni mtu wa Kigoma naye, basi tumemkaribisha kwa motherland huko. Nashukuru sana. Basi mimi sitaki kuongea mengi. Mimi mwenyekiti ni mwenyekiti sawa kata. Sipendi kuwapita mwenyekiti wangu wa wilaya. Basi mimi naahidi 500,000. Asante sana mwenyekiti. Asante sana.
Leo kitaka kutupita tupite turuksa. Mwenyekiti oye! Mstahiki Meya. Marhaba, niko Kibamba hapa.
Ndiyo baba,
Tunafanya harambee.
waliniambia, nilipata barua, lakini nimemuomba udhuru mwenyekiti, nina shida Morogoro.
Wameniambia lakini wanakutaja sana, wakasema basi mpigie simu pamoja na uzuru atuambie chochote.
Ndiyo baba, ndiyo.
Kwa hiyo wanataka kusikia na nimekuweka kabisa kwenye speaker.
Nitachangia 300,000 babangu,
Utachangia lakini hawajasikia vizuri mstahiki.
nitachangia 300,000 baba,
Utachangia 300,000. Tunashukuru sana. Mbona mpigi makofi kidogo?
ndiyo.
Hayo ni makofi yako mstahiki.
Na mengine tutasaidiana, na mengine tutasaidiana kwa sababu ninao na wadau wengine.
Na mengine tutasaidiana yale ambayo tumezungumza. Sawa mstahiki, sawa, nimekuelewa.
Ndiyo baba, amina, amina.
Shukrani sana, shukrani. Asante mstahiki, makofi mengi kwa
Asante mwenyekiti, kama ambavyo ninamwakilisha mkurugenzi hapa, amenituma nimwahidie yeye kama yeye milioni 1. Na mimi kwa wadhifa wangu naahidi Shilingi 500,000. Na tunaahidi kuendelea kushirikiana kwa mapungufu mengine yatakayoendelea.
Haya, mwakilishi oye! Mnamtaka nani? Haya, mzee unakutaja huko. Ukima.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa heshima na taazima, kwanza kwa heshima na taazima nimshukuru mwenyekiti wetu wa mkoa na viongozi wote tuliohudhuria katika hafla hii. Lengo la maudhui ni kukiimarisha chama, na kupitia fursa hii mimi nitachangia kiasi cha shilingi 200,000.
Haya, wametaka tena na mwenyekiti wa kata Nzito.
Ndugu zangu wa Kibamba, na mimi ni mwana Kibamba. Nimewaona watu wawili tulikuwa nao muda mrefu sana. Kwa kuwa mheshimiwa mbunge alinichangia na mimi ofisini kwangu, na mimi naye sina ofisi, nitasema katuchangia nyingi kama zile ambazo nyinyi kawaidi hapa huyu mzee. Sasa mimi ni nani nisitoe 500,000?
Sasa itabidi na mimi nitoe angalau 100,000 mwenyekiti.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti, tushachanga changa sana, lakini leo ni jambo la muhimu sana. Mimi naahidi nitatoa 100,000, lakini leo nitatoa 10,000, itabaki 90,000. Nitoe kabisa.
Haya, atawachangia shilingi 500,000. Sasa mniruhusu, kuna mzee Sengua, kuna kada ameingia hapa. Mzee Sengua, mnataka nimpe mie? Asilimia mchango. Haya, mpeni mic mzee Sengua. Huyo mzee wetu wa siku nyingi.
Milioni moja, milioni yangu mie iko namna hii, inatoka kwa awamu, kwa sababu mimi nimeajiriwa na marehemu Reginald Abraham Mengi kule ITV. Sasa kama mshahara haujatoka, maanake na mimi siwezi kuwa na pesa. Kwa hivyo nitakapokuwa nimepata pesa awamu ya kwanza nitoa 500,000 na awamu ya pili nitatoa 500,000.
Sawa kabisa.
Kibamba oye!
CCM hoye! Sasa naomba nimwachie mwenyekiti, sawa eh? Lakini tu sijui sasa ataenda kwa foleni. Mimi nafikiri yule mama wa begi ili asiondoke. Au wewe njoo tumalizane na mimi. Maanake ulikuwa na hamasa sana. Kwa hiyo nataka kuiona ile hamasa yako. Na ningefurahi na jina lako ungesema, alafu ukaniambia unatoka tawi gani au eneo gani.
Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! CCM oye! Asante ndugu mwenyekiti wa mkoa, kwa majina naitwa Adija Mashaka Zongo, ni katibu UVCCM tawi la Undogo. Nashukuru kwa kunipa fursa hii, kwa kuwa wewe ni baba, basi naomba kwenye harambee hii pia uweze kunisaidia, sababu mwanao sina kipaji, sina mwendelezo wote kufanya biashara, hivyo nakushukuru sana.
Umesema nini?
Unisaidie mchango wa harambee ya abasi kweli kweli, tuna imani na shosho Maoko tayo, tuna imani na shosho.
Nisaidie nini?
Kwako wewe, hebu hesabu ili watu wajue shilingi ngapi uzikabidhi kwa yule bwana pale.
Na hesabu maokoto. Maokoto, okoto la kwanza. Okoto la kwanza, okoto la pili, okoto la tatu, okoto la nne, la tano, la sita, la saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Wewe pia unahusika.
CCM oye! Haya, sasa mchango wake huu ngapi hizo? Na bwana mkubwa pale kaongeza 100,000. Itakuwa ngapi? Haya, kwa ajili ya mdomo wake umemfanya apate mchango mkubwa kuliko wengine. Hongera sana mama. Mungu akuzidishie. Amina sana. Na mimi nimekupenda kwa sababu ndio ulikuwa unahamasisha hapa.
Kwa leo nitaachia shilingi 200,000. Panapokuwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi tutafikia angalau 350,000. Kwa hiyo 150,000 Nuru utanikumbusha. Sasa usiponikumbusha na mimi najenga mzee. Mimi najenga. Kwa hiyo kwa leo angalau ili kama kuna kile ambacho mnakianza nitawakabidhi shilingi 200,000 hapa hapa. Basi kwa kusema hayo, ndugu zangu wa Kibamba, nawapenda. Nawapenda sana. Na tuko pamoja sana.
Dr. Sabaya safi. Asante sana mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Ubungo, na sisi tunakupenda sana, ndio maana ulipokuwa hujafika tukasononeka sana, lakini kwa mapenzi umekuja. Mungu akakubariki. Kibamba ni ya kwako anytime. Karibu sana, asante sana. Nuru, pokea katibu. Asante sana jamani, pigeni makofi basi, hata kama mnakula hivyo hivyo. Sabaya safi. Asante. Haya, kuna basi katika harambee yetu ya leo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2023, harambee ya kwanza kabisa tangu tumechaguliwa kuongoza Chama cha Mapinduzi kata ya Kibamba, ndio harambee yetu ya kwanza. Mungu ni mwema sana, tumejitahidi, tumepata ahadi ya milioni 15,400,000. Naomba tupongezane sana. Tumevuka nusu ya lengo. Lengo ilikuwa milioni 30, hapa tumepata milioni 15,400,000. Tumevuka lengo, naomba tupige makofi. Tumevuka nusu. Mwanzo mzuri sana sana sana. Lakini kwenye hizo milioni 15 hela tulizopata cash, kwenye hizo milioni 15 hela tulizopata cash ni milioni 2,485,000 cash. Naomba tujipigie makofi mengi mengi sana. Milioni 4,435,000. Naomba tujipigie makofi. Kwa hiyo hela iliyobaki ambayo tutaendelea kuidai kwa nguvu sana mpaka tarehe 15, wote tulioahidi mpaka tarehe 15 mwezi ujao, mwezi wa 8, tuwe tumemaliza ahadi zetu. Tunadai yuko nje milioni 13. Yuko CPA hapa, bingwa kabisa, mheshimiwa mbunge, yeye ni CPA holder.
Almost 13 kamili.
Milioni 13 kamili imebaki.
Kama almost hivyo, kasoro 35.
Almost kasoro 35. CPA ananiambia hapa, bingwa kabisa mahesabu, imebaki milioni 13. Kwa hiyo nadhani hizi mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 tunatakiwa tuzikusanye hizo milioni 13 kwa kuwapigia simu. Jamani, watu walioahidi tukumbushane, hata sisi wanachama. Uliahidi 20,000 umeshatoa? Sawa jamani. Nadhani utaratibu wa kupeleka hela hizi tutawapa, tutawaambia wenye viti wa matawi watakuja kwa huko, watatoa taarifa hizi hela zinakusanywa vipi za ahadi.
Ili zije kwenye kata tuingize kwenye control number.
Tunakusanyia wapi? Lela Shop. Mnakusanyia wapi?
La shop.
Itajwe.
Lakini kama una hela yako, wale tunapeleka kwa Lela Shop, wanaofahamu Kibamba, Lela Shop kwa mwenye mjumbe wa kamati ya siasa pale na duka Kibamba pale polisi, chini ya polisi pale kuna duka pale, tunaweza ukaenda ukatoa ID yako ukasema na jina lako, alafu na sisi kwenye kumbukumbu zetu tutaandika umepunguza, umemaliza, tutaandika. Tunatoa ruksa, lakini tuna kikao cha serikali ya mtaa wa Kibamba, mkutano wa hadhara wa wananchi, lakini kama sisi ni wakazi wote wa Kibamba tunawakaribisha sana.
Mkutano.
Umeandaliwa na serikali ya mtaa wa Kibamba chini ya mwenyekiti bingwa kabisa Sevuri. Tunawakaribisha wote, karibuni sana pale. Utaanza sio muda mrefu, na mgeni wetu leo atakayekuja kuhutubia mkutano ule tumemwalika mbunge wa jimbo la Kibamba CPA Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu. Makofi kwake. Asante sana.